Leo ni Septemba 23. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Padre Pio wa Pietrelcina, padre na mtawa Mkapuchini. Padre Pio wa Pietrelcina, kama vile Mtume Paulo, aliufanya msalaba mtakatifu kuwa kitovu cha maisha yake ya utume wa ulimwengu. Msalaba ulikuwa nguvu yake, hekima pamoja na fahari yake. Akisha kujiweka huru na ubatili wa ulimwengu na kuwaka mapendo kwa Yesu Kristo, alijifananisha naye katika kujitoa muhanga kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu. Katika kumfuasa na kumuiga Kristo msulubiwa, alikuwa mkarimu na mkamilifu hivi kwamba angaliweza kusema, mimi nimeuawa na Kristo msalabani, na sasa naishi, lakini si mimi tena, bali Kristo anaishi ndani yangu. Wala hakutaka kujitwalia kwa ajili yake mwenyewe zile hazina za neema ambazo Mungu alikuwa amemjalia kwa ukarimu wa upekee. Kwa hiyo, bila kupumzika, kwa njia ya huruma yake takatifu, aliwatumikia wanaume na wanawake waliomkimbilia na alipata umati mkubwa wa watoto wa kiroho. Mfuasi huyu mstahiki wa Mtakatifu Fransisko wa Asizi alizaliwa tarehe 25 Mei mwaka 1887 huko Pietrelcina katika jimbo kuu la Benevento, na wazazi wake walikuwa Grazio Forgione pamoja na Maria Yosefa di Nunzio. Alibatizwa kesho yake na kupewa jina Francisco. Aliishi utoto na ujana wake katika mazingira ya utulivu na amani, akiwa nyumbani, kanisani, mashambani na baadaye shuleni. Alionekana kumtegemea Mungu kwa kila jambo lake. Akiwa na umri wa miaka 12, alipokea sakramenti ya komunyo ya kwanza pamoja na kipaimara. Alipopata umri wa miaka 16, tarehe 6 Januari mwaka 1903, aliingia katika novisiati ya ndugu wa Kapuchini huko Morcone, ambapo tarehe 22 ya mwezi huo huo alivishwa kanzu ya Kifransisko na kupewa jina Ndugu Pio. Baada ya kumaliza ipasavyo mwaka wa novisiati, aliweka nadhiri za kwanza na tarehe 27 Januari mwaka 1907 aliweka nadhiri za maisha katika utume wake. Baada ya kupewa daraja la upadre tarehe 10 Agosti mwaka 1910, huko Benevento alibaki nyumbani kwa wazazi wake, ambapo mwaka 1916 kwa sababu za kiafya mnamo mwezi wa Septemba mwaka ule ule alitumwa kwenda katika nyumba ya kitawa ya San Giovanni Rotondo, ambapo alikaa mpaka kifo chake, huku akiwajenga kiroho waumini wengi. Waumini hao kuanzia mwaka 1918 waliweza kushuhudia kwake alama za mateso ya Yesu pamoja na karama nyingi. Akiwa amewaka mapendo kwa Mwenyezi Mungu na kwa jirani, Padre Pio aliishi kikamilifu wito wa kuchangia ukombozi wa binadamu kadiri ya utume wake huo mahususi kabisa ambao ulipenya maisha yake yote. Alitekeleza mpango huo kwa njia tatu. Kwanza ni kwa kuwaongoza watu kiroho, pili kwa sakramenti ya upadrisho, na tatu ni kwa maadhimisho ya misa takatifu. Kuungama dhambi kwa Padre Pio haikuwa jambo rahisi kutokana na umati mkubwa wa waliokwenda kuungama kwake. Wakati mahususi kabisa wa shughuli zake za kitume ulikuwa ule alipoadhimisha misa takatifu.
Waumini walioshiriki walihisi katika misa kilele na ukamilifu wa maisha yake ya kiroho. Katika ngazi ya kijamii, Padre Pio alijitahidi sana kupunguza mateso na dhiki ya familia nyingi, hasa kwa kuanzisha hospitali ya faraja ya watesekao iliyozinduliwa tarehe 5 Mei mwaka 1956. Katika ngazi ya kiroho alianzisha vikundi vya sala ambavyo yeye mwenyewe alivifafanua kama vitalu vya imani na jamaa za mapendo. Na Papa Paulo wa Sita alivifafanua kama umati mkubwa wa watu wanaosali. Kwa mtumishi huyo wa Mungu, maisha yalikuwa imani. Alitaka kufanya yote katika mwanga wa imani. Ili ailishe imani hiyo, alijitahidi sana kusali. Kwa kweli, wakati wa mchana na sehemu kubwa ya usiku alikuwa akiongea na Mwenyezi Mungu. Alisema mwenyewe, tutamtafuta Mungu katika kitabu, lakini tunampata katika sala. Sala ni ufunguo ambao hufungua moyo wa Mungu. Imani ilimsukuma siku zote kupokea mapenzi ya siri ya Mungu. Alikuwa mtawa aliyezama katika mambo ya Mungu na aliwaambukiza wote imani yake, akiwaangazia wote waliomkaribia. Licha ya kuwa mwenyewe mtu wa matumaini na imani thabiti kwa Mungu, alikuza fadhila hizo moyoni mwa watu kwa njia ya maneno na mfano wake. Alijawa upendo wa Mungu ambao ulikidhi matazamio yake yote. Mapendo yalikuwa kanuni ya siku zake zote, kumpenda Mungu na kuwafanya watu wampende. Ari yake kubwa ilikuwa kukua na kufanya watu wakue katika upendo. Hiyo ndiyo iliyokuwa siri ya maisha yake yaliyotolewa sadaka, ambayo aliyaishi katika kusikiliza maungamo yaliyotolewa sadaka na kuongoza roho za waumini. Alionyesha upeo wa mapendo yake kwa jirani katika kuwapokea kwa mfululizo wa zaidi ya miaka 50, watu wengi sana wakikimbilia huduma yake takatifu, ushauri wake, faraja yake. Lakini ilikuwa kwamba alizingirwa na upendo. Walimtafuta kanisani, katika sakristia na katika nyumba ya kitawa, naye alionyesha wote mapendo yake, akiuisha imani yao na kuwagawia neema, akiwaletea mwanga wa faraja ya Injili. Aliona sura ya Kristo katika mafukara wanaoteseka na magonjwa, pamoja na kujitoa hasa kwa ajili yao. Aliishi kwa namna ya pekee fadhila ya busara, akitenda na kutoa ushauri katika mwanga wa Mungu. Shauku yake kubwa ilikuwa utukufu wa Mungu na manufaa ya roho za watu. Aliwatendea wote pasipo upendeleo, kwa unyofu na heshima kubwa. Ndani yake aling'aa fadhila ya ustahimilivu. Alifahamu mapema kwamba njia yake itakuwa ile ya msalaba, na aliipokea mara kwa ujasiri na upendo. Alivumilia kwa miaka mingi mateso ya roho. Kwa miaka alivumilia uchungu wa majeraha yake kwa ujasiri wa kustaajabisha. Alipokea kwa ukimya na sala maamuzi mengi ya viongozi wa kanisa na shirika lake. Alipodhalilishwa daima alikaa kimya. Sala na maisha ya kujinyima ndizo mbinu alizozoea kutumia ili kujipatia fadhila ya kiasi. Kadiri ya mtindo wa maisha ya Kifransisko, alikuwa na kiasi katika namna yake ya kuishi. Alikuwa mtii kwa maagizo yote ya wahudumu hata yalipokuwa magumu sana. Aliishi roho ya ufukara akijikana kikamilifu ndani ya nafsi yake mwenyewe na kujitenga na dunia, starehe pamoja na heshima. Alikuwa na mapendo ya pekee kwa fadhila ya usafi kamili. Ulimwengu ulipomsifu na kumstaajabia, alisema maneno haya: napenda tu kuwa ndugu fukara anayesali Afya yake tangu ujana wake haikuwa nzuri sana, na hasa katika miaka ya mwisho ya maisha yake ilififia haraka. Dada mauti alimfikia tarehe 23 Septemba mwaka 1968 akiwa tayari na mtulivu mwenye umri wa miaka 81. Mazishi yake yalihudhuriwa na umati mkubwa wa watu. Tarehe 20 Februari mwaka 1971, miaka mitatu tu baada ya kifo cha mtumishi wa Mungu, Papa Paulo wa Sita akizungumza na viongozi wa shirika la ndugu wadogo wa Kapuchini alisema juu yake: tazameni jinsi alivyofahamika kwa wengi, alivyowakusanya karibu naye watu kutoka sehemu zote za ulimwengu. Lakini kwa nini? Labda alikuwa mwanafalsafa au msomi, au labda alikuwa tajiri hivi. Ni kwa sababu aliadhimisha misa kwa unyenyekevu. Aliungamisha kuanzia asubuhi hadi jioni, na ilikuwa vigumu kutamka hii chapa ambayo ni halisi ya mateso ya Bwana wetu. Alikuwa ni mtu wa sala na mateso. Kadiri ya sheria ya kanisa, ili kuanza mchakato wa kumtangaza mwenye heri, baada ya kuchunguza kila kitu, ofisi ya Papa ilitoa idhini rasmi tarehe 29 Novemba mwaka 1982 ili atangazwe mwenye heri, na tarehe 2 Mei mwaka 1999 Padre Pio wa Pietrelcina alitangazwa mwenye heri na Papa Yohani Paulo wa Pili, na pia alimtangaza mtakatifu Juni 16 mwaka 2002. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Septemba 23, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Padre Pio wa Pietrelcina, padre na mtawa Mkapuchini. Mtakatifu Padre Pio wa Pietrelcina, padre na mtawa Mkapuchini, utuombee.